Mwingine akaniambia kwamba kushughulikia roho za hasira zikaazo kifuani mwa mtu, kushughulikia roho za hasira au mapepo ya hasira, kushughulikia mapepo ya hasira yanayokaa kwenye kifua cha mtu au yanayokaa kwenye maisha ya mtu, kushughulikia mapepo ya hasira, mapepo ya hasira yanayokaa kwenye maisha ya mtu. Anatembea anateseka na hasira tu, yeye ni mwingi wa hasira, anabeba hasira sana kuliko kubeba mema. Akikwazwa kidogo tu amekasirika, hawezi kuvumilia, hawezi kuingia kwenye maombi, maana anajua kabisa bado yuko duniani. Maana duniani utakutana na watu, utakutana na watu wenye tabia mbalimbali. Uhakikishe kwamba hakuna yeyote atakaye kupendeza. Hata kama mnafanya kazi ofisi moja, kuna wengine hawatakupendeza, kuna wengine watafanya makosa kwa makusudi, kuna wengine watafanya wakuharibu. Na hata mara nyingine huko nyumbani kwako, wewe na ndoa yako na mke wako na mume wako, kuna wakati mnakwazana, mnakosa amani. Lakini hasira haimaanishi kwamba watu wakae pale pale waendelee kutengeneza ugomvi, watu wakae pale pale waendelee kutengeneza shina la uchungu. Hasira inapokaa kifuani mwa pumbavu huwa inakaa muda wote, lakini hasira inayokaa kifuani mwa mtu mwenye nguvu ya Mungu, kuna wakati mwingine kwa sababu bado yuko duniani, anasamehe na kuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno hili tunalipata katika kitabu cha Mhubiri na masomo mengi mengi kidogo. Mhubiri ile sura ya 7 na ule mstari wa 9. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: usifanye hasira kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Neno linasema kwamba usifanye hasira, usifanye haraka kufanya nini? Kukasirika, maana hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Kwa hiyo tunapoangalia swala zima la maudhui ya hasira au ujumbe huu wa hasira, hasira, madhara ya kwanza ya hasira yanasababisha mtu asiweze kuomba ipasavyo. So ana hasira kwenye moyo wake, ameokoka lakini ana hasira, hawezi kupata ile breakthrough, hawezi kupata ule upenyo wa maombi, sababu ndani mwake ana hasira. Hata kama akiingia kwenye maombi amebeba mizigo ya watu, kwa hiyo hawezi kuomba ipasavyo. Madhara ya pili, atakuwa na uchungu utakaosababisha magonjwa. Anakuwa na uchungu ndani yake sababu ya hasira ile, ile hasira inasababisha mpaka anaanza kuwa na stress, na zile hasira zikiendelea kukaa, ile immunity yake ya kinga ya mwili inashuka, inashuka sababu ya msongo wa mawazo alionayo. Sawa na hasira, amekwazwa kazini, mara amekuta watoto wamefanya hivi, anakwazika tu, anapata hasira, anaweka. Ameambiwa jambo fulani, amekwazika. Maisha yameenda vibaya, amekwazika. Sio wote wanaokuwa wakali, wengine wanakuwa wakali sababu hana hela. Anakuwa mkali sababu mambo yameenda vibaya. Kwa hasira yake ya kutokuwa na fedha, anaanza Kosovo, anaanza vita na watoto, anaanza vita na ndoa yake, anaanza vita na ndugu, anaanza vita na watumishi wake ofisini kwake, anaanza vita mahali pengi tu, sababu kinachosumbua nini? Hana fedha. Kwa hiyo fedha imemsababisha kila wakati ana msongo wa mawazo unaosababisha hasira.
Amina baba.
Kwa hiyo vile vitu vinavyotokea kwenye maisha yake vinasababisha mtu huyu anapata matatizo ya kiafya. So mwili wako huu ukibeba vitu vingi hauwezi kubeba. Mwili wako, roho yako haiwezi kubeba vitu vingi sana. Umeumizwa ofisini, umeumizwa nyumbani unakoishi, umeumizwa kwenye ndoa yako, umeumizwa kwenye biashara, Umeumizwa kwenye utumishi, umeumizwa kila eneo, huwezi kubeba. Jifunze kuachilia mambo,
Amina Baba.
utakufa kabla ya wakati.
Amen.
Jifunze kuachilia mambo, kwa sababu Biblia inasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Mungu atakupumzisha tu, usiwe hilo ni pepo. Ukiona mtu anabebabeba vitu, hasamehi, ana hasira, akikwazwa kidogo amekasirika, hasamehi, hata kama ni jambo dogo, yani ataling'ang'ania nalo. Akilala anakumbuka, akiamka anakumbuka, unajua aliwahi kunifanyia hivi, haiwezekani.
Amina.
Kwa hiyo mambo haya yapo yanaweza kusababisha usikutane na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya hasira.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akae mahali ambapo kuna nini? Kuna hasira, anahama, anaondoka kabisa. Na maana ni muhimu sana kuitunza amani yako. Utakwazwa na wangapi huko duniani? Mimi nilishasema mtu akinikwaza atajijua mwenyewe, kwa sababu ninachojua namtumikia Mungu.
Amen.
Kwa sababu unapokuwa mahali unaweza kukwazwa hata na baba yako, hata na mama yako, hata na rafiki yako, hata na mume wako unayempikia, hata na mke wako anayekupikia, hata na watoto unaosomesha kwa gharama nyingi, hata na bosi wako huyo aliyokutafutia hata kazi.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Utayabeba mangapi? Huwezi kuyabeba sababu ni mwanadamu. Na mkumbuke kwamba tuko kwenye sehemu ya nini? Ya ulimwengu, hatujawa malaika. Kwa hiyo ukiwa mwana wa Mungu na ukitaka uweze kuconcentrate kwenye maombi yako na kuwa na focus nzuri ya kupata baraka zako mbele za Mungu na Mungu kuachilia baraka kwenye maisha yako, jifunze kuto kubeba mambo ambayo huwezi kuyabeba.
Amen.
Unaweza kweli, kuna wakati unaumia, lakini usilale nalo mpaka kesho. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa nani?
Mpumbavu.
Maana akizidi kukaa unakuwa ni upumbavu. Anatembea na sitofahamu, anatembea na changamoto, anatembea na changamoto kwenye maisha yako. Kwa hiyo jifunze sana kuachilia mambo kwenye maisha yako. Jifunze sana kuwasamehe waliokukosea, na ukisema nimekusamehe, samehe kweli. Usijibebeshe mzigo usioujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Faida ya kutokubeba mizigo ya hasira. Faida ya kutokubeba hasira. Faida mojawapo ya kwanza, utaongea na Mungu wako sawa sawa. Utaongea na Mungu wako sawa sawa. Faida ya pili, utakuwa na afya njema. Utakuwa na afya njema. Maana sio waza mabaya, anaishi maisha comfortable, anaishi maisha ya furaha. Sasa furaha ya Bwana ndio nguvu yako wewe, ndio nguvu zetu sisi. Kwa hiyo furaha ikitawala ndani ya moyo wako, hata viwango vyako vya maisha vinaongezeka. Ukamwona mtu anaowaza mabaya, hata usiku akilala atakuotea ndoto mbaya tu, sababu anawaza mabaya na ataletewa mabaya.
Amina.
Hata haiwezekani nimemota hivi. Tulijifunza roho za upelelezi siku ya Alhamisi, wale waliokuwepo. Kwa hiyo anaweza akaanza kupotea mabaya, au kama una roho ambazo unawazawaza vibaya, ndio zinazokuja, unaota mabaya tu, mabaya tu yanayokuja kwako, hata mengine ni taarifa za watu mbaya tu, kwa sababu hawezi kusimama sawasawa na Mungu na akafanikiwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kinachoitwa, Waingereza wanasema imagine prayer, yaani maombi ya kufikirika, maombi ya hisia. Amen. Imagine prayer, kwamba unachokiomba wakati huo Mungu anakifanya. Kuna watu walipata Hasira za imagine, yaani hasira za kuwazawaza tu mabaya kwa mtu. Hajawahi kuona akifanya, hajawahi kufanyiwa, anaishi kwa maisha ya nini? Ya imagine. Ana imagine. Haiwezekani. Ameenda sokoni muda wote huu, kuna mahali amepita, huyo mzee amekaa nyumbani huyo. Wewe uko wapi? Ana imagine. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kutengeneza picha, anaumba picha ndani ya mtu kwamba yuko maeneo fulani wakati yuko sokoni, na wale watu wanasema kumbe alikuwa ananunua kweli, nimewaza vibaya,
Sema baba, leo tupone baba.
kwa sababu ana imagine maombi, yaani kitu ambacho anapata hasira kwa kufikiria vitu ambavyo havipo. Ana imagine, yaani anafikiria vitu ambavyo havipo. Mtu akitoka au mtu akifanya kitu, najua hao walikuwa wananisema. Kuna watu wa namna hiyo. Haiwezekani wamekaa kwenye mkeka, nyumba za kupanga za matatizo, nyingine hazina matatizo sawa. Haiwezekani. Kaja na mkoba wake, watu wakacheka, walipocheka tu akasema amesema. Sasa watu unakuta wanaongea maongezi yao, ulipofika wamecheka, umepita pale akasema wananicheka. Amefanya nini? Ame imagine vibaya. Au mara ghafla anaingia ana hasira. Siku ya kwanza asalimii, ya pili asalimii, ya tatu anaenda kwa mjumbe kushtaki. Walikuwa wamekaa kwenye mkeka, nilipopita tu akaangua vicheko. Akasema hapana, sisi kwa tukucheki wewe, tuko na mambo yetu, tunaongea jambo fulani. Ogopa dhambi au hasira za imagine, za kufikiria vitu ambavyo, na hilo ndo shetani anatumia kweli kweli. Haiwezekani amenuna hivi, huyu kuna kitu ndani yake. Nani kakwambia? Hayo mimi najijua kabisa. Yaani kiona mtu amenuna, najua kabisa kuna kitu. Naomba niambie nimekukosea nini? Kumbe mtu ana stress za mambo yake. Inawezekana nyumbani kwake hajala. Inawezekana anafikiria ada ya mtoto wa shule. Anafikiria maisha yake, anaishia mipango yake, anafikiria. Kwa hiyo neno nasema kwamba wapendwa, achilia.
Amen.
Niliteswa miaka ya nyuma sana. Niliteswa sana. Hakuna mtu alikuwa anabeba kama mimi. Sasa niliumizwa maeneo mengi sana ya maisha. Niliumizwa sana kile eneo. Nilikataliwa na watu. Nilitupiwa begi nje. Nilifungiwa mlango nje. Naenda kulala na ufunguo wangu amebadilisha kitasa mwenye nyumba. Kisha sijamlipa, wiki moja tu imebaki ya kodi. Akabadilisha na kitasa, akaniambia ondoka. Utaumizwa na wangapi? Unaenda kulala vinyago. Unakaa kule unalala unang'atwa na mbu. Baadaye nikajifunza sema sitambeba mtu tena. Acha niishi comfort, kwa sababu nilikuta na konda, ninapungua, nazidi kuwa hali mbaya, uwezo wangu wa kufikiri unaisha, nikaona kama akili nataka kunivuruga, kama akili nataka kuruka nichanganyikiwe, nikasema kufa kwangu, kwa nini nife?
Amen.
Nikasema Roho Mtakatifu, sitabeba tena, hata kama nikikuta mtu anaongea jambo lolote, siwezi kubeba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kusamehe wapendwa, na safari ya kuelekea mbinguni ni kubebeana mizigo na kutokuwa na hasira na kusameheana. Tena wapendwa, nimekuwa wasengenyaji wakubwa
Sana sema ukweli.
kuliko watu wa mataifa, kuliko watu hata wasiomjua Mungu. Unajua huyu hana upako siku hizi, huyu hawezi kuomba. Yaani anaomba, unaona kabisa ana matatizo, ana mapepo yameshamvaa. Nani alikwambia ana mapepo? Huyu alisharudi nyuma. Nani alikwambia? Inawezekana amejifungia na kuombea kanisa. Akikosa kwenye maombi siku tatu, anasema kaanguka dhambini. Inawezekana ana mambo anaomba. Tusihukumiane kwa hasira za ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Anayehukumu ni Mungu peke yake. Tumeamuriwa tuwe na upendo na ushirikiano. Mwenye upendo atazidi kubarikiwa, Mwenye upendo anastawi, mwenye upendo anazidi kubarikiwa, lakini mwenye hasira na chuki mambo yake yanaendelea kuseparate. Kuna vitu vinagawanyika. Ukibeba beba vitu, hata zile baraka ulizokuwa nazo, Biblia inasema zinafanya nini? Zinakimbia. Zile baraka zinafanya nini, wapendwa? Zinakimbia, zinakuacha, zinaondoka kabisa. Maana Mungu akiangalia haoni faida, akiangalia haoni jambo lolote. Ukisoma katika kitabu cha ile Mithali 22, 24 mpaka 25. Mithali ile sura ya 22 na ule mstari wa 24 mpaka 25. Neno linasema hivi: usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. 25. Usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yake mtego. Sikia, Biblia inasema usifanye urafiki na mtu mwenye nini? Mwenye hasira nyingi, maana utajifunza tabia zake, maana kila wakati atakuwa anakuumiza, si ndio?
Ndio.
Utashindwa kuomba, maana ukigusa tu ya hasira, ukimwambia jambo tu fulani hasira, ukiongea naye jambo lolote anakasirika. Hata kama ukakaa naye ukaongea naye mambo mazuri, anajua ni mabaya tu. Hata kama kana anasema kwamba mtu wa namna hiyo usifanye naye rafiki, maana atakuwa anakusumbua kwenye moyo wako, utashindwa kufanya ya Mungu, utashindwa kushirikiana na Mungu. Sababu kila wakati utakuwa umembeba ndani ya moyo wako, nimemkosea watu. Unajua kuna na rafiki anakasirika bila sababu.
Nao wengi wapo, tuko nao.
Wapendwa, si wapo? Mara unashangaa mtu amekununia, mnasoma au kwa wakati mnakaa kwenye familia, mtu anakununia bila sababu. Au mnafanya ofisi moja, nashangaa unamsalimia siku hiyo hakusalimii. Na inawezekana ni wanafunzi wa chuo, mnakaa dawati moja, mkitoka mnaambatana wote. Sikio unashangaa tu amekasirika. Inakuwa ni mazoea, inakuwa ni kitu kinachotembea kwenye maisha yake. Bado anasema tu sasa, unaendelea kumstadi, unamsoma, unasema sasa huyu mbona kuna wakati anakasirika, mbona kuna wakati ana amani. Ukimuuliza anasema sina shida. Kuna wakati anacheka na wewe vizuri, kuna wakati anakasirika tu bila sababu, au anakuambia unanisema sema, unanifuatilia maisha yangu. Yaani ana hila. Kuna watu ambao ndani ya mioyo yao wamebeba roho za nini?
Tahira.
Za hila. Wanapenda kuumiza mioyo ya watu kwa makusudi. Hata kama ukamfanyia jambo zuri, bado atatamani akuumize tu. Lakini Yesu anasema kwamba watu wa namna hiyo achana nao, watakuchezea, watakusumbua akili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya.
Watakuchezea, utapoteza muda njiani, utaharibu nafasi yako, utafikiria vitu vingi, vitu ambavyo huna faida navyo. Achana navyo, wewe achana naye kwa sababu atakusumbua, maana abebeki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengine hawana faida, tunaishi ili kufaidiana.
Amina.
Kuja kuona kwamba mtu unamlisha, umekaa nyumbani kwake miaka yote, lakini anakasirika bila sababu.
Amina.
Chakula cha kwako, kitanda cha kwako, chumba anacholala cha kwako, maji na sabuni anaoga unalipia DAWASCO, choo kikijaa gari unavuta, hela ya nani?
Ya kwako. Ya kwako.
Afu akiamka asubuhi kisirani amenuna, akusalimii,
Amina. Tuko nao majumbani.
na anakuwa jeuri na anakuwa na hasira ambazo anafikiria, anasema kwamba hajanisaidia. Hata kama umemsaidia anasema hajanisaidia. Hata kama umejitahidi anasema hapana, huyu hajanisaidia. Maana umefanya wema, umefika mwisho. Kwa ndio maana kuna wakati mwingine Mungu, neno la Mungu linasema, sio kwamba anafundisha vibaya. Neno la Mungu linasema kwamba watu wa namna hiyo, anasema kwamba usifanye urafiki na nini? Na mtu mwenye hasira nyingi, maana atafanya mtego kwako, mtego wa adui. Utashindwa kuomba, utategwa. Ukishindwa kuomba nafikiria yeye, kuna wakati utashindwa kuomba, kuna wakati utashindwa kufanya cha Mungu, utashindwa kufanya shughuli zako. Kwa nini ubebe mzigo wa mtu? Ila unachopaswa kumwombea.
Amina baba.
Ila katika swala la kumwombea usifanye nini? Usiache kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ni roho iliyoko ndani yake inayofanya kazi. Endelea kumwombea. Na sisi ni wanadamu, tuko duniani, tuombeane. Kila mmoja na madhaifu yake, Kila mmoja na madhaifu yake, na inawezekana udhaifu wake ndio huo, mbebe kwenye maombi.
Amina.
Mwisho wa siku ile roho mbaya itamwachia, afu atasonga mbele.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, kuna namna hiyo ambayo pia neno la Mungu linazungumza katika Zaburi. Hebu tafuta Zaburi ya 145 mstari wa 8. Ile Zaburi ya 145 na ule mstari wa 8, tunaona pale namna ambavyo Roho Mtakatifu anatuambia hilo eneo. Zaburi ya 145 na ule mstari wa 8. Hebu tuangalie ujumbe huo ambao Roho Mtakatifu anatuambia sasa kupitia neno la Mungu kwa habari hii ya hasira. Neno la katika Zaburi ya 145 mstari wa 8 anasema hivi. Nasema kwamba Bwana anafadhili nyingi. Narudia, Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Mstari wa 9, Bwana ni mwema kwa watu wote na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Bwana anafadhili nyingi, si ndio eh? Bwana anafadhili, ni mwingi wa nini? Wa huruma. Anasema si mwepesi wa nini? Si mwepesi wa hasira. Wapendwa, mangapi tunamkosea Yesu? Mangapi tunamkosea Mungu? Tunamkosea Mungu huyu. Tunafanya machukizo sana, lakini Mungu anasema mimi si mwepesi wa hasira. Unapoingia kwenye toba, Mungu anakusamehe.
Amen.
Tunapofanya machukizo na Mungu anasema hata huyo amefanya. Unaposema Baba nisamehe, Mungu anasema mwanangu, nimekusamehe. Anasema tazama, nimezifuta dhambi zako kama ilivyo mashariki na magharibi ilivyo mbali. Dhambi yako ilikuwa ni nyekundu kama damu, lakini imesafishwa imekuwa nyeupe kama theluji. Mwingi wa fadhili, Mungu wetu anaturehemu na kutusamehe. Kama Mungu anatusamehe, kwa nini sisi tusisameheane?
Amina.
Samehe
Amen.
Amen.
na tusichokozane kwa maneno, tusameheane kwenye kazi ya Mungu.
Amina.
Amen.
Na mjue wapendwa, shetani yuko kazini.
Amina.
Shetani yuko kazini.
Amina.
Hata kwenye ndoa yako shetani yupo. Sio kafikiria mume wako anarudi anachelewa au anakorofisha, wewe ukajua ni kwa sababu ya tabia zake. Sio yeye. Shetani yuko wapi?
Kazini.
Kazini.
Wa rohoni anajua hili ni pepo, talishughulikia. Akianza kuomba Mungu anakasupa.
Amen.
Hata kaa king'ang'ana, unajua amenikosea hili, huo ni udhaifu na ujinga wa kiroho. Usiendelee kukaa na mzigo, jua kwamba udhaifu mtu alionao sio yeye, anapaswa kuingia kwenye maombi. Usimseme mtu, ingia kwenye maombi.
Amina.
Kuna wakati mwingine usiongee naye kabisa, wewe sema na Bwana mpaka ile roho mbaya itakapomtoka,
Amina. Amina.
mpaka ile madhabahu itakapoachia. So maneno hayatakusaidia kusema naye, maneno yanaweza kachokoza vitu vingine, lakini pigana katika ulimwengu wa roho. Ewe roho uliokaa, ninajua sio roho itendayo kazi, wewe ni shetani uliokaa ndani yake, ndio unaosababisha haya mambo yatokee kwenye ndoa yetu, ndio unaosababisha haya mambo yatokee kwenye ofisi yetu, haya ndio yanatokea kwenye huduma, haya yanatokea kwenye utumishi wangu. Wewe ndio unayosababisha. Shetani mwachie, ninakuamuru mwachie. Kuna wakati mwingine mtolee sadaka hata ya siri ili umkomboe. Mungu atakuongeza credit zako zitapanda za kiroho.
Amina. Amen.
Amen.
Mtu akikufanyia mabaya mlipe nini?
Mazuri.
Akikuchukia akiwa na njaa mlipe, mpe chakula.
Amen.
Amekasirika huko anakuchukia, we mlishe.
Amen.
Amekasirika na mavazi, mnunulie mavazi, mpe. Kwa hiyo zile credit zako za kiroho, zile GPA zinazidi kupanda. GPA zako za kiroho zitazidi kupanda, maana ubebi bebi ubebi. Yesu, huyu mtu nimemkasirisha, alafu namfanyia makusudi, lakini bado ananifadhili. Kumbe hajui ulichokibeba ndani yako, hajui.
Amen.
Inawezekana wewe umegraduate kuliko yeye.
Amen.
Inawezekana ni mwanafunzi na anaanza maisha ya utumishi. Inawezekana yule mwanafunzi anapita kwenye maisha aliyo nayo. Kuna watu wana roho za kuumiza, wana roho za nge. Nimesema hata kama ukifanyia zuri atakuumiza tu, hata kama ukimpa mkate na samaki atakuumiza tu, hata kama ukimlaza kwenye kitanda kizuri ukamwambia lala mpaka sasa upumzike, bado atakuumiza tu. Hata kama ukamfanyia everything, kila kitu kile, bado atakuumiza, kwa sababu ni roho iliyoko ndani yake, na bado atafanya hasira.
Na bado atakusemea maneno, na bado atakuchonganisha kwa watu. Lakini nataka nikwambie kwamba iko damu ya Yesu Kristo inaona kwenye maisha yako.
Amen.
Lipa mema. Ndio maana Yesu anasema kwamba alizungumza kwa habari ya huruma, yeye ni mwingi wa nini? Wa neema, ni mwingi wa rehema. Yeye ni mfadhili wako wewe, yeye ndiye anakutetea kwenye maisha yako, yeye ndiye anakuongoza. Kama Mungu anasamehe, tusamehe, na usibebe hasira.
Amen.
Ukiona una utumishi ndani yako, unakuwa na biashara hasira ambayo vinakaa miezi hauachilii, una shida.
Amina.
Inatakiwa greda la kiroho lije likung'oe, tinga tinga likung'oe.
Amina Baba. Amen. Sema Baba nipone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna dhambi nyingine inakuwa imeng'ang'ania ndani ya moyo wako, unatamani uiachie, lakini hataki kukuachia. Unang'ang'ania kuachie, lakini hakuachia. Mwambie Roho Mtakatifu, katika hili mimi nimeshindwa, ninajitolea sadaka ili roho ya hasira itoke ndani yangu. Nitabeba mangapi Bwana Yesu? Utakufa kabla ya wakati. Usibebe mizigo ambayo sio yako. Mbingu na nchi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inaachilia upako wa Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu pita ndani yake jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani katawale.